Tusiogope kusema ukweli ili tuweze kuponya jamii yetu na kuwa chombo cha mabadiliko bila kuvunja sheria na taratibu za kanisa na nchi yetu ya Tanzania. Tujivunie kuwa Watanzania, tuendelee kuitetea Tanzania na tuwatetee wananchi wa Tanzania.
Mafundisho ya Mungu hutegemewa binadamu. Hii ni kutokana na imani ya kila mmoja katika dini yake. Mafundisho hayo huwa mwongozo wa mwanadamu katika kutenda mambo mema katika jamii. Vitabu vya dini vimeandika ni vyema kutokuogopa kusema ukweli ili kuokoa jamii dhidi ya matendo maovu. Naam, hayo yamesemwa na mkuu wa majeshi mstaafu Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Jenerali Venance Salvatory Mabeyo katika mahafali ya 16 ya Chuo cha Kilutheri cha Biblia Nyakato jijini Mwanza.
Na kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hasa ukiangalia Zaburi ya 133 aya ya kwanza na nukuu, inasema kwamba tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakaapo pamoja kwa umoja. Mwisho wa nukuu. Leo tunashuhudia umoja huu na kusherehekea mafanikio yenu kwa pamoja. Tuko pamoja nanyi. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa na mkuu wa majeshi mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya hifadhi ya Ngorongoro. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini ananipa nguvu, naendelea kutekeleza majukumu yangu ipasavyo. Niwashukuru kipekee wana KKKT kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa. Mimi ni Mkatoliki. Asanteni sana, tunadumisha umoja wetu. Ni furaha kubwa kuwa hapa kushiriki hasa faraja yenu ya mafanikio mliyoyapata. Hongereni sana wahitimu wote. Naamini pamoja na familia zenu zina furaha kwa hatua hii kubwa ambayo mmeifikia katika safari yenu ya kiroho na kitaaluma. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Baba Askofu Andrew Gule, mkuu wa kanisa la KKKT Diocese ya Mashariki ya Ziwa Victoria, na uongozi wa Chuo cha Biblia cha Kilutheri Nyakato kwa ushirikiano mzuri na Chuo Kikuu cha Iringa. Ushirikiano huu ni muhimu sana katika kukuza elimu na kutoa fursa kwa wanafunzi wetu. Tunapoadhimisha mafanikio yenu, tunakumbushwa na neno la Mungu, hasa kutoka kwa Nabii Isaya sura ya 41 aya ya 10 inayosema, na nukuu, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usiwe na hofu kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume na haki yangu, wa haki yangu. Mwisho wa kunukuu. Wahitimu wapendwa, tunakabiliwa na wakati wa kusisimua na changamoto mpya za maisha, na kama Wakristo tuna jukumu la kuwa nuru na chumvi katika jamii yetu, hasa kukabiliana Na mafundisho potofu. Kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 16, na nukuu, inasema kwamba vivyo hivyo mwache nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwisho wa kunukuu. Hivyo tusiogope kusema ukweli ili tuweze kuponya jamii yetu na kuwa chombo cha mabadiliko bila kuvunja sheria na taratibu za kanisa na nchi yetu ya Tanzania. Tujivunie kuwa Watanzania, tuendelee kuitetea Tanzania na tuwatetee wananchi wa Tanzania. Mafanikio yenu ni ushuhuda wa juhudi, nidhamu na kujituma katika masomo yenu. Kama tunavyofundishwa katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 58, na nukuu, inasema kwamba basi ndugu zangu wapendwa, kuweni imara, msitikisike, mkazidi kutenda kazi katika kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mjuavyo ya kuwa taabu yenu sio bure katika Bwana. Mwisho wa kunukuu. Ninaamini kuwa mnaweza kutumia elimu yenu kutoa mafundisho sahihi, kufanya kazi kwa bidii na kuchangia katika maendeleo ya jamii na taifa letu. Ni muhimu vile vile kukumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa Injili ya Yohana sura ya 8 aya 32 isemayo kwamba, na nukuu, nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mwisho wa kunukuu. Elimu yenu ni ufunguo wa kutambua ukweli na kuwa chachu ya mabadiliko chanya. Tusinung'unike, tusione magumu, tujiweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, ni wasihi msiache kumtegemea Mungu katika kila hatua ya maisha yenu. Zigeuzeni changamoto kuwa fursa wakati wote, na mtaona mafanikio.
Na wahitimu katika chuo hicho wameahidi kuwa mfano mzuri kwa jamii kutokana na mafundisho waliopata kutoka chuoni hapo. Aidha, ameomba jamii kuwa na ushirikiano ili kuweza kupokea elimu sahihi na kuepusha maovu yanayoendelea ulimwenguni.
Mimi kwa majina naitwa Ape Abel Msonda, ni muhitimu wa chuo hiki cha theolojia hapa Nyakato. Kwa hiyo ni wito wangu kuwaambia watu, sisi tunapotoka katika hali hii ya kujifunza, tunahitaji kuelewana nao, tufuatane nao, tufundishane nao, na ili tuweze kwenda pamoja, kama jinsi jana Baba Askofu amefundisha swala la ekumene. Ni swala la moja ambalo tunahitaji kuwa wamoja ili tuweze kufanikisha habari hii ya utume. Na zaidi sana tunahitaji sisi sote tuwe katika njia moja ya kwenda kule kwa Baba yetu kule mbinguni. Nashukuru sana, nimepata elimu nzuri na nitaendelea kuwafundisha na wengine, hasa katika dayosisi yangu ya Ziwa Tanganyika na dayosisi nyingine, maana sisi watumishi kama wachungaji tunaalikwa katika dayosisi mbalimbali. Unaweza kwenda kufanya kazi hii ya utume katika dayosisi nyingine pia. Kwa hiyo tunahitaji mahali tunapokwenda tuweze kwenda pamoja katika utume huu.
Mimi ninaitwa Angela Sylvester Kakiri, natokea katika Dayosisi ya Magharibi Kati, Tabora. Namshukuru Mungu, tangu nilipoanza masomo yangu ya theolojia alikuwa pamoja nami. Namshukuru sana kuweza kunifikisha siku hii ya leo Na kuweza kupokea cheti changu, na sasa niko tayari kwenda kumtumikia. Na katika kumtumikia huko ni kuwafundisha Wakristo ambao wako kinyume na neno la Mungu. Nasema kinyume na neno la Mungu kwa sababu kuna mafundisho ambayo wanayapokea kutoka maeneo mbalimbali, ambapo sasa tulivyofundishwa jana juu ya theolojia potoshi, tumeona mambo mengi ambayo yako tofauti na jinsi ambavyo Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na taratibu zake, ili sasa Wakristo waweze kurudi katika msingi wa Kikristo juu ya sana sana katika kufuata utaratibu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na mimi nimepokea mafundisho sahihi kutoka kwa walimu wangu na kutoka katika warsha mbalimbali zilizotolewa hapa chuoni na semina mbalimbali zilipotolewa hapa chuoni. Kwa hiyo niko tayari kwenda kuwafundisha Wakristo na tukishirikiana na jamii kwa ujumla, na sio tu walio Wakristo, pia kushirikiana na dini zingine. Niko tayari katika hilo na nitafanya kama jinsi Mungu atakavyonisaidia.
Imeandaliwa na Asha Muhina, imesoma studio na mimi Hamisi Mwita. Hii ni News Update Media.